Jamila Mahmud, ni mkurugenzi kwenye Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar. Tunatekeleza mradi wa kumwezesha mtoto wa kike kuweza kukamilisha miaka 12 ya shule, kwa maana ya kwamba angalau amalize form 4. Lengo kubwa ni kwa sababu tumeona kwamba kuna watoto wengi wa kike ambao wanawacha masomo katikati, na tulijaribu kufanya utafiti mdogo tukaona kwamba kuna changamoto nyingi ambazo zinamkwaza mtoto wa kike. Kwanza sisi ni Jumuiya ya Wanasheria Wanawake, kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana na watoto wa kike, na mara nyingi pale ofisini tumekuwa tunapokea wasichana wanakuja ambao tayari wameshajiingiza kwenye ndoa, lakini wengine washajiingiza katika mahusiano, labda wanakuja kudai huduma, na ukikuta kwamba unakuta ni wasichana bado wadogo ambao walitakiwa muda huu wa shuleni, lakini tayari wameshakuwa na familia. Sasa tukataka kujua kwa nini kuna tatizo gani. Tukafanya utafiti tukagundua kwamba kuna mambo mengi ambayo yanamfanya mtoto wa kike kuweza kukatisha masomo yake na kuingiza katika masuala mazima ya ndoa, lakini wengine bado tu wako mitaani hawana ndoa lakini wameacha shule. Ndio tukaja na wazo la kuwa na huu mradi wa kusema sasa tuwasaidie watoto wa kike, tuwajengee uwezo wale ambao wameacha shule, tujitahidi kwa namna moja nyingine kama inawezekana tuwarejeshe shuleni, lakini wale ambao wapo shuleni, na ndio target kubwa sana, kusema kwamba basi tuwatengenezee mazingira ya kuwawezesha sasa waendelee na masomo yao. Mradi una malengo ya kuwafikia watoto 3,000, kwa maana ya kwamba tutakuwa tunakwenda katika mashule, tutakwenda kwenye jamii kupitia kwa ngazi ya mashehia, katika yani tutatoa elimu katika jamii. Humo tunategemea tunaweza tukawapata watoto 3,000 au zaidi. Lakini target yake kubwa ni kuhakikisha kwamba tunawarejesha watoto, lakini wale waliokuwa kwa kuwapa elimu, tuna kikundi ambacho tunafanya nacho kazi. Kuna watoto wa kike ambao kama 20 wamepata mafunzo, wana kikundi ambacho wanajiita wenyewe Girls for Change, ni kikundi cha wasichana na wa mabadiliko. Kwa hiyo wale tumewapatia mafunzo ya stadi za maisha na ndio watakaotumika kwa upande wa Unguja kuweza kutoa elimu katika jamii, katika maskuli. Wao ndio watakwenda kutoa hiyo elimu, lakini pia kuweza kukusanya zile taarifa za wale watoto ambao wamewacha shule. Sasa tumekuja na Pemba. Pemba kusema kweli mradi umejikita zaidi Unguja, lakini na Pemba kuna tatizo pia. Kwa hiyo tumeona kwamba tuje na Pemba ili sasa kukaa na asasi za kiraia, kwa sababu sisi ZAFELA kama sisi pekee yetu hatuwezi kulitekeleza hili. Lazima tushirikiane asasi za kiraia. Kwa hiyo tumekuja Pemba kuhamasisha hizi asasi za kiraia nyingine kuweza kushirikiana na sisi pamoja na wao wenyewe pamoja kushirikiana kuweza kulitatua hili tatizo. Tumeona kwamba watu wengi wanalalamika kwamba kuna matatizo, kuna watoto wamewacha, kuna watoto wanatumikishwa, lakini kwa namna gani sasa tunawarejesha shule? Lakini kwa wale ambao wamerudi, kwa namna gani tunawatengenezea mazingira ya kuweza kuona kwamba ni mazingira rafiki ya kuweza kuwabakisha sasa wakaendelea kubaki pale shule na kuendelea na masomo. Lakini tumeona kuna changamoto ambazo tayari kuna watoto ambao wamerudi shule lakini tayari walikutana na vikwazo au walikutana na changamoto ambazo ziliwafanya waache. Tayari wameamua kurudi, lakini bado wana zile tabia yale mambo ambayo yaliwatoa nje. Wazazi wengi, walezi wengi wana wasiwasi kwamba hawa watoto tukiwarejesha watakwenda kuzichukua zile tabia ambazo walizichukua mitaani wakati wameacha shule, watazileta shule. Sasa katika mjadala huu ambao tumekutana kama wazazi, kama walezi, kama wanaasasi za kiraia, tuone sasa, tuondoke na mikakati kwa namna gani sasa tunaweza kutengeneza mazingira huyu mtoto ambaye atarudi shule hatoweza kumharibu mtoto mwenzake. Ni kumtengenezea mazingira kwamba aone kwamba lile alilifanya ni kosa na halipaswi kurudiwa tena. Kwa hiyo ni sisi ambao tutaweza kuitengeneza hii jamii kwa kuwajengea uwezo sasa wale watoto ambao wako tayari kurudi, kwa sababu hatuwezi kuwalazimisha wote wakarudi, lakini tuwatengenezee mazingira waone kwamba walikosea na wana haki na wajibu wa kurudi shuleni.